Ananikasirikia sasa upate madam mrembo.
Mada ziko hapa nne,
Baba
lakini mimi nataka kuongelelea mada mbili tu.
usirushanishe hiyo design.
Mada ya kwanza ni ya hii Goonism.
Mimi si wa rika yako walai, ndakukill.
Mr. Speaker,
Don't know me well. Don't know me well. Even I seven I seven.
Hadi nakukila. Hadi
Haya sawa, tulia. Tulia nimalize.
Mutu hata naye kwa nyumba tu ngoja hapa.
Sare.
Chukua mrembo yako bwana, chukua mrembo yako.
Moja atanitoka walai.
Chukua mrembo yako.
Na usiongee.
Koro aduok chien adhi kanyo.
Haya.
Wewe gini menyi.
Koro rach komenya.
Hata kano menyani, in
Ah,
Asante sana Mr.
momenyi.
Speaker.
kwani rach komenya.
Geng'e.
Chieng' moro ibiro manya, in imenya menya.
Vile nimesema nataka kuongelelea mada mbili.
Ng'ani go koko. Ema to naneni, in ok igo koko.
Wewe. Mr. Speaker, Goonism na Ruto kushindwa
Ti record be in gi simu ni.
Aonge wach.
na kwenda kotini.
Hapo sawa.
Mr. Speaker, hapa kwa Goonism, wacha tuseme tu ukweli. Watu wa two term ndio goons.
Ah, hapana.
Hapo sawa. Mbwekse.
Watu wa two term hawa ndio goons wenye Ruto anatumia.
Mimi ni mbwekse walai.
Aichwadi chwadi.
Sani sani.
Na Mr. Speaker, na hii ni jambo yenye iko serious, nataka ifikie William Samoei Ruto pale State House saa hii,
Kesho tunamwendea.
ajue ya kwamba kesho ni saba saba na saba saba lazima tunafanya maandamano ya kukumbuka demokrasi yetu ya Kenya.
And it's true.
Tuwapate.
Saba saba ilianzika on July 7, 1990, wakati jamii walikuwa wameamua ati lazima multipartyism irudi Kenya.
Kenneth Matiba. Yes. Kamkunji. True.
Wakati wa Moi, party moja ndio ilikuwa ina rule.
Yes.
In 1991 December
Wakati Common
Repeal of section 2A.
ilifanya Moi akubaliane nayo, na 1992 wakaconfirm multipartyism hapa nchini ya Kenya. In 1990 July
bloody.
7 watu waliuawa, over 20 people. Watu walikuwa wamekusanyika in different towns, na hapa Kamukunji watu walikuwa wamekusanyika na almost watu 20 walikuwa wameuawa. So nataka kuwaambia Wakenya, kesho kama ni saba saba tutaenda kutoka na tunaenda CBD.
Tuko pamoja, tutaandamana. Watadu
Hata kuna message, Mr. Speaker.
Yes, order members.
Mr. Speaker, kuna message imenifikia. The Nairobi Police Commander
in chief of all armed forces.
ashasema vizuri, kesho magari yenye yatakuwa yanaingia CBD yatafanyiwa screening properly.
Si ndio?
Na mimi ndabebwa sare chafu.
Na lakini wacha nikwambie, Mr. Speaker, I was perplexed beyond dictionary words. Pale Kisii kama pale Kisii, Mr.
Tell them the truth.
Speaker,
Points zimeenda.
goons walikuwa wamevamia convoy ya watu wa Linda Mwananchi, na wakati ambao walikuwa wanapiga hiyo convoy, polisi pia walikuwa na uniform.
Ni mahali sana.
Kwani mimi najiuliza, kwani hawa polisi wenye wako kwa uniform pia ni goons? Wao pia ni goons na wako kwa uniform?
Wanalindwa.
Na Mr. Speaker, mimi ninashangaa hata watu wa two term wanajiua wao wenyewe.
Tibim.
Hapa Kariakoo yule kijana alishutiwa kwa sababu ya 10,000.
Raila Tibim, Tibim.
Ndio maana ninasema Goonism itaisha hapa Kenya vile tulikuwa tumemenyana na Mungiki menyemenye.
Just imagine.
Goons tunakutana.
Wateja walijui Jijix.
Mr. Speaker, wacha ni 30 seconds.
Wateja walijui ana wateja walijui Jijix. Hapo sawa. Asante.
Haya.
Enda na bwana yako.
Asante.
Enda na bwana yako kwa nyumba.
Mwende, mwende, mwende.
Mwende tu eh.